Mchezo kati ya Azam Football Club dhidi ya Young Africans, mchezo wa nusu fainali ya kwanza umetamatika na Young Africans ameshavuka katika hatua ya fainali. Anasubiri mchezo kati ya Simba na Mlandege kwa siku ya kesho. Atakayepata tiketi ya kwenda fainali basi atakutana na Young Africans. Tuko na mchambuzi hapa Godfrey Mlanjisi, CHAMBUZI LA SYSTEM, kwa ajili ya kujadili dakika 90 zilikuwa za namna gani. Godfrey, uko vizuri?
Niko vyema kabisa, niko vizuri.
Kaka, mpira umetamatika kwa bao 2-1. Young Africans alikuwa bora upande gani?
Kwanza wanasema kuna msemo mmoja wanakuambia uliyemtuma karudi na manundu.
Uliyemtuma?
Amerudi na manundu, na ujumbe ambao amerudi nao kwamba hawa jamaa wamerudi sawa sawa, eh? Yaani hajarudi tu na manundu, ila hawa wajamaa wamerudi kwenye ubora wao. Yes, game ilikuwa nzuri, lakini nimependa approach ambayo wameanza nayo kocha Pedro Gonçalves kipindi cha kwanza. Mara nyingi sana nilikuwa nazungumzia kuhusiana na swala la pale Yanga ambavyo wanacheza kipindi ambacho hawana mpira wanakuwa wako dhaifu sana, hasa kwenye kuplace. Lakini ukiangalia kwenye game ya leo, hasa dakika 45 za kwanza, ile defensive organization wakati timu haina mpira ndicho kitu pekee ambacho kimekuwa surprise package kwa Azam FC. Maana yake ni nini? Maana yake wakati Azam wanamiliki mpira, Young Africans walikuwa hawakuruhusu umiliki mpira zaidi ya sekunde 45 mpaka 40, si ndio? Maana yake ile intensity level ambayo wameingia nayo Young Africans kuplace na kurudisha mpira kwenye himaya yao ndio kitu pekee ambacho ulikuwa unakiona ubora wa Young Africans kwenye eneo la wakati wana mpira na wakati hawana mpira. Lakini ukiangalia magoli yote mawili leo yametoka upande wa kulia mwa beki Yoro Diaby. Kwanza wakati timu ya Azam ikiwa ina mpira, zile tunaita risk pass ambazo walikuwa wanazipiga Yoro Diaby. Angalia pasi ya kwanza ambayo imeenda kublokiwa na Mohamed Damaro, imesababisha goli ambalo ameenda kufunga Prince Mpumelelo Dube. Angalia goli la pili ambalo amepiga pasi huyo huyo Yoro Diaby, imeenda kublokiwa na Duke Abuya, ikaenda kusababisha goli la pili kwa Maxi Mpia Nzengeli. Maanake ni nini? Ndicho ambacho nilikuwa nazungumzia. Wakati Young Africans leo hawana mpira, walikuwa hatari zaidi kuliko ambapo walikuwa wana mpira. Lakini pia ukiangalia work rate ya Young Africans, namna ambavyo walikuwa wanakimbia kiwanjani, angalia majukumu ambayo amepewa Maxi Mpia Nzengeli wakati timu haina mpira, anarudi nyuma kwa Chadrack Boka, anakuja kukaba eneo lile. Leo amefanya blocks nyingi sana Maxi Mpia Nzengeli. Lakini pia angalia majukumu ambayo alikuwa nayo Duke Abuya, muda wote alikuwa anatembea na kivuli cha Faisal Salum. Angalia kila mchezaji mmoja mmoja leo namna ambavyo walikuwa wanajituma, unaona kabisa ile spiriting level ambayo Young Africans mara zote wako nayo kwenye kuhakikisha wanalitaka jambo lao na linatimia. Leo ndicho ambacho umekishuhudia ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili. Angalia majukumu ambayo amekuwa nayo Allan Okello. Goli la kwanza yeye kapiga pasi ya goli. Goli la pili yeye ndo kapiga pre-assist kwa Dube, Dube kampigia Maxi Mpia Nzengeli. Sasa angalia uhatari wa Young Africans ulipo. Combination play kati ya Allan Okello, Prince Mpumelelo Dube pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Akiongezeka eneo la wide Pacome Zouzoua, imekuwa moja ya silaha kubwa sana ambayo imewaangamiza leo Azam FC. Credit kwa benchi la ufundi la Young Africans kuyafanyia mapungufu ambayo walikuwa nayo awali wakati timu haina mpira.
Tunaona kipindi cha kwanza Azam Football Club walikuwa na umiliki mzuri wa mpira. Ni kweli Young Africans alikubali kuachia Azam Football Club mpira, yeye kucheza na matukio kwa usahihi?
Yes, ndicho ambacho ulikuwa umekiona, ni kama walikuwa wamewategea mtego Young Africans kwamba yes, wakati nyie hamna mpira, sisi tunapiga hesabu zetu namna ambazo tunaweza tuka counter press kwenye maeneo ambayo tunazungumzia kwenye pocket ambazo unakuta Azam walikuwa wanafanyaje, wanaziacha, kwa sababu once unavyomiliki mpira ndipo ambapo unakuwa exposed kwenye eneo lako la nini, la kiulinzi. Pale tu ambapo wanaupoka mpira Young Africans wanakuwa sharp kuweza kucounter zile pocket na kuweza kuzitumia zile nafasi ambazo unakuta Young Africans, I mean Azam FC walikuwa wanaacha magepu. Ndipo ambapo leo Florent Ibenge ameumia kwenye mechi ya leo. Yes.
Nini ambacho unakiona kwa Allan Okello pamoja na Prince Mpumelelo Dube? Assist ya kwanza ikitoka kwa Allan Okello, lakini pasi elekezi kutoka kwa Allan Okello kwenye goli la pili kwenda kwa Prince Mpumelelo Dube na kutoa assist mpaka kwa Maxi Mpia Nzengeli. Nini ambacho unakiona kwa hawa watu wawili?
Combination play kati ya Allan Okello pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Lakini angalia mikimbio ambayo alikuwa anakimbia Prince Mpumelelo Dube. Alikuwa anakimbia kwenye blind area, yani maeneo ambayo beki hawezi kutegemea kufanyaje, kuweza kutegemea huyu mchezaji atakimbia katika yale maeneo. Unaona ile pasi ambayo imepigwa ya goli la pili, Allan Okello ameipiga nyuma ya beki wa Azam, ambapo Prince Mpumelelo Dube amekimbia mbele yake kaenda kuwahi ule mpira kwenye engo ya pembeni. Angalia mikimbio ambayo amekimbia kipindi cha amini kwenye goli la kwanza lile, unaweza ukaona once tu Damalo alivyo ule block ule mpira, Allan Okello kaushika ule mpira, then ulikuwa unaangalia Allan Okello alikuwa anakimbia space iko wazi, na ile pasi ambayo aliipiga kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube pia alikuwa kwenye tunazungumzia in between the center back, kati ya center back na midfield ambayo alikuwa ni nani? Ni James Akamiko. Kwa hiyo ni moja ya combination nzuri, na ukiangalia kwenye goli la wakati wamecheza hatua ya robo finali dhidi ya Mwembe Makumbi, Allan Okello alipiga the same pass, si unanielewa? Unaweza kuona ile pasi aliyopiga Allan Okello, unaweza kuona ni mpira rahisi sana, lakini inahitaji calculation za hali ya juu, inahitaji mchezaji mwenye skani ya kuweza kuona hapa ule mpira na upiga utaenda kumfikia striker, lakini unataka mchezaji mwenye kutumia akili zaidi kuweza kukalkulate hesabu za center back na mshambuliaji ambaye ameenda kumalizia goli. Kwa hiyo ni moja ya combination bora ambayo binafsi kadri muda utakavyozidi kwenda ndipo ambapo itazidi kuleta athari kubwa kwa wapinzani. Yes.
Tumalizie hapo kwa goli la tatu pia alilofunga Faisal Salum. Azam walikuwa wanatupromise kama dakika zingeendelea zaidi au mchezo kama ungekuwa na uwazi zaidi wangeweza kurejesha goli. Alafu tutamaliza pia na dabi, unaiona ama uioni dabi?
Yeah, goli la Faisal Salum ilikuwa ni delay kwenye kukaba kwa mabeki wa Young Africans. Unaona Kitambala aliumiliki mpira, lakini wakati wanataka kuflip ule mpira ukablokiwa, lakini mabeki walishindwa pia kufanyaje kuclear ule mpira vizuri, na unaona runs za Faisal Salum akakutana nao then akafunga goli. Lakini Azam FC wakaamka. Kuamka kwao hakukumaanisha kwamba Yanga Afrika walikuwa wako dhaifu hali. Ukiangalia kuna moment nyingi ambazo wamezitengeneza Young Africans upande wa goli la Azam FC, lakini tu ni ile nazungumzia clinical ambayo walikosa kipindi cha pili ndio ambayo imesababisha leo Young Africans kuondoka na ushindi wa magoli 2-1. Binafsi leo Yanga walistahili ushindi na walikuwa bora hasa kwenye matukio mengi. Ukiangalia hata level ya fouls ambazo walikuwa wanazifanya wote wawili, unaona Yanga walikuwa wako mbele dhidi ya Azam. Manake ni nini? Manake Yanga ndio ambao walikuwa na uhitaji zaidi mpira kuliko Azam FC. Yes.
Tumalize, dabi unaiona ya Kariakoo ama uioni dabi ya Kariakoo?
Naona harufu ya dabi. Lakini aisee, kwa kiwango ambacho amekionyesha Young Africans leo, naamini kunaweza kukaa kuna dhama pengine kama isipotokea dabi hii, Ya Muungano, dabi ya tarehe 3.
Shukrani sana Godfrey Mlanjisi.
Asante sana.